Napenda kutoa rai kwenu kuiunga mkono serikali katika kuhakikisha ajenda ya kupunguza taka, kutumia tena, kurejeleza taka inakuwa ni kipaumbele katika shughuli zenu kwa kuendeleza kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kuondoa taka ili kuyatunza na kuyalinda mazingira.
Kuhakikishie kwa kushirikiana na ofisi yako na kwa kushirikiana na NEMC, Mheshimiwa mgeni rasmi, 2027 nchi yetu wa Dar es Salaam utakuwa ni mkoa ambao una viwanja vya mipira na wageni watafikia hapa.
And it is our honor to invest in this country and to contribute to this country. It is our honor. Thank you. We start our business since 2022, and we have invested more than 60 million US dollars here.
Hivyo nakuhakikishia mgeni rasmi, kwa kushirikiana na NEMC na ofisi yako tutahakikisha tunaifanya Dar es Salaam kuwa Dar es Salaam safi na ambayo iko tayari kukuona NEMC.
But in future, we will expand our product line, expand our investment here. But we also need some support from the government. Actually, we are facing some challenge in the local markets because we are facing the dumping of the imported products, especially from India, from China, and they are enjoying a remission of the zero duty remission, and so they pay no tax to the government, to the country.
Nikukaribishe uweze kuzungumza na sisi. Karibu sana Mheshimiwa.
So their price is lower than our price because we are paying tax to this country. And so I mean, this is completely unfair competition to us. So we are facing this big challenge to us. So we hope that the government can give us some help, some support to cancel this duty remission, to recover to the normal. Yes, we hope that the government can give us help because cancel this duty remission, and of the government can benefit from the cancellation, and the industry can benefit from this cancellation. Yes.